Fanya maamuzi.
Naombeni msiniumize kichwa. Nyinyi wote ni watu wazima. Kwani tunaumizana kichwa? Laika, siko tayari wewe unitenganishe na mwanangu. Na hiyo kauli ya kusema utampeleka mwanangu mbali, mwambie baba yake amekufa, naomba futa kwenye akili yako. Ninachohitaji, acha nimhudumie mwanangu mpaka akue. Kama utahitaji wewe kuondoka, utaondoka, utaniachia mwanangu. Usije ukasubutu kufanya unachotaka kukifanya, kuondoka na mwanangu. Nadhani umenielewa. Subira, sihitaji uniulize tena maswali yako yasiyokuwa na msingi. Nadhani nimeshakuthibitishia ulichotaka kukiamini. Nimemaliza.
Namkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndoni. Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah.
Sitarajii kuona kama kuna kelele zitaendelea kati yako wewe na Laika. Maana ulichokuwa nakitaka nimekifanya na umekisikia wewe mwenyewe. Hivyo basi unaweza ukarudi nyumbani
Niende wapi?
kwenu.
Siendi nyumbani. Kwani unanichukuliaje? Yaani leo mguu wako mguu wangu mpaka unapoishi.
Lakini sasa hivi mbona umekuwa hivyo wewe? Umekuwa sio msikivu. Nimeshakuelekeza mimi zaidi ya mara moja nini kinaendelea dhidi yangu. Na haya yote yamesababishwa na wewe. Hizi shida zote ninazozipata zimesababishwa na wewe. Labda nikwambie kitu ambacho sijakwambia tu. Kule nakoishi mimi, mwenye nyumba alifunga kile chumba na alizuia vitu vilivyokuwa ndani. Muda wote nahangaika kupata chumba kingine, na chumba tayari nimeshakipata. Hivyo kuanzia kesho na kuendelea ndo nahamia sehemu nyingine rasmi, na wewe utakuwa na uhuru wa kuja nyumbani, ila kwa sasa wewe nenda nyumbani. Alafu uoni kama mtoto umemwacha kwa muda mrefu?
Mwanangu nimemwacha ameshakunywa uji na amelala. Kama akiamka akiwa analia, dada yupo atambembeleza.
Mimi naishi kwa rafiki yangu na sina uhuru wa kwenda na mtu pale. Mimi mwenyewe nilipewa hifadhi tu ya kulala mimi kama mimi. Sasa wewe una force kwenda na mimi, unaendaje na mimi pale? Hebu kuwa muelewa bana. Mimi sipendi kuongea na mtu ambaye si muelewa. Nenda nyumbani, nimekwambia kuanzia kesho na kuendelea utakuwa na uhuru wa kufika ninapoishi. Na yote yote haya ameyataka wewe. Yaani hizi fujo zote mimi kuharibu mustakabali wa maisha yangu ni wewe. Naomba unisikilize, sitaki tugombane. Sawa? Na kingine, maamuzi uliyoyafanya hakikisha na kwako unayatimiza. Umesema niwe namhudumia mwanangu kupitia njia ya simu. Hivyo basi, nahitaji na wewe Penda akuhudumie kupitia njia ya simu. Isije katokea siku hata moja nikakukuta umesimama na Penda au nikaambiwa kwamba wewe unakutana na Penda kwa njia ya kumhudumia mwanao. Hiyo itakuwa tiketi ya mimi na wewe kuachana. Nadhani umenielewa. Kwa hutaki kwenda nyumbani?
Siendi.
Ah, tukae na hapa tunakaa na hatuli.
Ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata.
Hivi wewe Subira, una akili kweli wewe? Una akili mdogo wangu nakuuliza? Hivi mtoto umemwacha nyumbani, utegemea atakulelea? Au ulimzaa mimi nikusaidie kulea? Hivi unajua ni kwa nini mpaka sasa hivi sijabeba mimba wala sina mtoto? Kwa sababu hizi kero sizitaki. Umemwacha mtoto wako pale nyumbani, mimi nimnyonyeshe ziwa? Nina ziwa la kumnyonyesha mimi mtoto? Ah? Aya, ulienda wapi? Masaa 4 hujarudi nyumbani na unajua una mtoto mdogo anatakiwa anyonye. Mimi nampa nini huyu? Unajua usiniletee wazimu, umenisikia eh? Kuanzia sasa hivi, safari zako unazotoka pale nyumbani, na baba mwanao zurula naye mtaani. Sijui umenielewa? Nimekwambia mizo ndoa zako za mchongo unazozitaka. Haya ziko wapi sasa hivi sasa?
Dada na wewe achaga roho mbaya. Kwani kumlea mwanangu si sawa unamlea mwanao? Kwani kakupunguzia nini huyo?
Hivi kumbe una wazimu wewe? Nimekwambia hivi, nina mihangaiko yangu kibao kutafuta hela. Sijui umenielewa? Wewe mwenyewe upo riziki kitako pale nyumbani, huna be wala a. Alafu mimi nisipotoka mimi wewe utakula nini? Nishakwambia koma mtoto wako kuanzia leo, usije ukamwacha nyumbani. Yaani ukimwacha umetoka, na mimi jua natoka na muacha. Alafu utajua mwenyewe unamleaje. Mshenzi wewe, shika.
Shemeji, najua tuna siku nyingi sana mimi na tuzungumzi na wala hatuongei, ila nimekusimamisha hapa, kuna vitu nitaka nikushauri, kwa sababu nikikuangalia hivi kama mdogo wangu mdogo niliyomwacha shule. Unajua Loni anakusumbua na isitoshe Mr. Penda pia anakusumbua. Nitaka nikushauri kitu kimoja. Kwa nini usingefanya mchakato ukamchukua mwanao ukaondoka naye kijijini mbali kabisa, ili mradi ukapima maji na unga kwamba ambaye atakuwa anakupenda atakufuata kijijini.
Asante kwa ushauri. Labda kuna kingine unataka kuniambia?
Mengine hayakosi, mengine hayakosi, ila pointi kuu ni hilo. Kwa hiyo ukitaka mengine unanitafuta.
Haya, asante.
Unatumia nguvu nyingi afu yeye jibu lake moja asante.
Penda, kukaa na wewe hapa na kukusikiliza ni makosa makubwa sana. Ila siwezi nikakuhukumu kwa sababu hujui chochote. Ngoja nikujuze. Mimi na wewe hatutaki kukutana tena, na kama kumhudumia mtoto wako utakuwa unamhudumia kupitia njia ya simu. Maana Loni amesema hahitaji kuona mimi na wewe tunakutana. Nadhani namba yangu unayo. Utakuwa unatumia pesa na mtoto wako ataipata huduma vizuri.
Hivi Subira, una akili kweli eh? Yaani mimi niwe namhudumia mwanangu kupitia njia ya simu wakati sisi tupo mtaa mmoja? Mimi siwezi kufanya huo ujinga. Na vipi je nitaka kumuona mtoto? Nitamuona kwa njia ya simu? Mimi hela matumizi ya mtoto nitaleta nyumbani kwenu na nitamuona mtoto muda wote ninapotaka mimi bila limit. Umenisikia? Na kwa hiyo unapenda kumsikiza sana Roni eh? Hujui kama Roni akili ana? Unamuona akili anazo kweli? Mtu mwenye akili, mwanaume mwenye akili anaweza kazaa na mke wa mtu kwenye ndoa? Yule ana akili, usio namsikiliza. Kwenu mimi nitakuja.
Ngoja mimi niwahi nyumbani. Na ukweli ndio huo. Sihitaji mimi na wewe tu tunakutana tena.
Loni, kilichokuleta tena hapa ni kitu gani? Wewe si uliamua kumfuata mke wako? Haukutaka kunijibu chochote. Haya, niambie, umefuata nini?
Nimerudi kwa sababu ya jambo moja tu. Niliweza kuongea yote yale kwa ajili ya kutaka wewe na Subira msiendelee kugombana. Na nilikuwa najaribu kumwaminisha Subira. Ila nimerudi kwa ajili ya kukusihi. Maamuzi unayohitaji kuyachukua kwenda mbali na mwanangu usije ukayafikiria. Mimi nitaendelea kumhudumia mwanangu kama kawaida. Ila nitahitaji iwe siri. Subira asijue kama mimi na wewe tunakutana. Ndio maana nimerudi kukujulisha.
Unaonekana unamhofia sana mke wako. Ila sawa, maana kila mtu ana maamuzi yake. Wewe una maamuzi yako na mimi nina maamuzi yangu. Loni, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nimeamua kukaa pembeni. Wewe endelea kuwa na mke wako tu, Wala usinifuatilie mimi. Na kama ni mtoto, mimi nitamlea tu mwenyewe.
Naweza kuwa nimekusikia, ila bado nitakuwa kinyume na wewe. Sihitaji uende mbali na mwanangu, na endapo utafanya hivyo utakuwa umeanzisha chuki kubwa baina yangu mimi na wewe. Zingatia hilo.
Kilichokuleta hapa ni kitu gani? Yaani umekuona huku ni chooni kwamba unaingia unavyotaka, si ndio? Haya, naomba ugeuze kwato zako nje.
Nimegonga mlango hujanitikia, na huwezi kunifukuza kama mbwa. Mimi ni umeo, we bado ni mke wangu. Talaka sijakupa. Nilitoa mahari yangu kwenu, sio makaratasi. Wazee wako walikula mahari yangu, si ndio? Sasa kama ukitaka talaka, umeamua ujipee talaka, waite wazazi wako wawe mashahidi waliokula mahari, wawe mashahidi ya wewe na mimi kuachana. Na kinachokupa jeuri ni kwa sababu upo humu ndani, ndio maana. Ila nakuhakikishia my dear, very soon unafukuzwa humu ndani, hautokaa hapa siku si nyingi, na utarudi nyumbani, maana kule ndio unapostahili kukaa, sio hapa.
Ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa.
Utarudi tu.
Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah?
Shemeji, hata kama tulikwazana huko nyuma, unafikia stage unataka kunipita bila kunisalimia kweli? Ila kuna kitu kimoja nataka nikwambie au nikukumbushe. Unajua kumtenganisha Loni na Laika ni jambo ambalo haliwezekani. Yule anaweza akakwambia tu kwamba mimi na yeye tumegombana hivi na hivi, ila hawezi wakagombana. Yaani fanya unavyoweza, ila hutaweza, kwa sababu wale ni wazazi, hawawezi wakatengana kabisa. Nakwambia.
Unamaanisha nini?
Siwezi kukwambia ninamaanisha nini, kwa sababu ulitaka kunipita bila hata kunisalimia. Ila siku ukiona umuhimu wangu utanitafuta, nitakwambia namaanisha nini.
Sasa kama ulikuwa hutaki kuniambia, umenisimamisha ili iweje?
Ni umbea umbea tu kidogo nitaka nikupe.
Afadhali nimekutana na wewe Mama Meli, maana nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu. Kwa kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho? Mbona tunatishana?
Hivi unajua Penda kama atafuta tu kwa ajili ya kumuua Loni?
Kumuua? Wewe ni nani kakupa taarifa hizo?
Huwezi amini, hata mimi alinifuata. Akataka kunipa hiyo kazi na nikitimiza atanipa kiasi chochote ninachokitaka.
Yani ndo kwanza shida napata, mtoto kiume kwangu bado sijapata, ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa